Ismail Suleiman, katibu mkuu wa kitaifa wa Umoja wa Asasi za Kiraia NACONGO, amesema mara baada ya kupitishwa kwa sheria hiyo wameona kuna umuhimu wa kupitia sheria hiyo kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali ikiwemo serikali ili kupata ufafanuzi kwa baadhi ya vipengele.
Na tunajipangaje katika kutekeleza hiyo sheria kama itakuwa imeshasainiwa kuwa sheria, na pia kuona namna gani tunaweza tukaanza kuzungumza na wasajili mbalimbali, wasajili wa NGOs, makampuni ambao wanasimamia hizo sheria, ili wakati tunaanza utekelezaji wa sheria hizo angalau pawe na room ambayo itatusaidia kwenda katika uelewa ambao utakuwa ni wa pamoja.
Kwa upande wao, washiriki wa mkutano huo kutoka katika AZAKI za kiraia wamesema baadhi ya mapendekezo yao waliyowasilishwa yamefanyiwa kazi huku mengine yakiachwa.
Hakuna haja ya kuweka utaratibu wa kusajili mashirika haya ndani ya miaka 10 10, kwa sababu zipo taasisi nyingi sana zimesajiliwa. Basi tujue kwamba hili jambo liko kwenye taasisi zote, lakini limeangaliwa tu kwenye asasi za kiraia.
Kuweza kukaa na wahusika ambao ni serikali, ambao ni wenzetu, kwamba jinsi gani tukakaa kwa pamoja tuweka input mpya ambazo zitasaidia kujenga sekta ya NGO, lakini pia kujenga zaidi taifa.
Nia mbaya au nia njema ya serikali haiwezi kuwepo katika kuweza kutunga sheria au kanuni ambazo utekelezaji wake kwa vyovyote ni kwenda kuathiri sekta ya NGOs.
Mkutano huo umefanyika jijini Dar es Salaam kwa kuandaliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali kujadili muswada huo wa sheria. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.